Kitambulisho kamili ya Mkristo ni msalaba, na bila msalaba hatungepata wokovu wetu. Bila Ijumaa Kuu hakungekuwa na Pasaka. Na walivyosema wahenga kuwa hakuna nzuri lijalo ila kwa ncha ya upanga. Asalamu alaikum, mpenzi wa mashairi, na kusabai kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhana. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Leo hii tumekuandalia shairi ambalo latoka katika Injili ya Mtakatifu Yohana 3 kuanzia mstari wa 13 hadi wa 17, ambalo ni la kusherekea sikukuu ya kutukuza msalaba. Na Malenga amepata kuyapanga mishororo yake kwa njia mufti kabisa na kukaribisha ili uweze kuburudika na injili hii ya Mtakatifu Yohana.
Na kibwagizo la shairi letu tumelipamba hivi: Yampasa mwana huyu wa mtu kuinuliwa, yampasa mwana huyu wa mtu kuinuliwa. Kiwa kupaa mbinguni hamna aliyepaa, hata kushuka mbinguni hakuna nakuambia. Yule aliyeshukani ndo pia alopaa. Yampasa mwana huyu wa mtu kuinuliwa, yampasa mwana huyu wa mtu kuinuliwa.
Musa alivyomwinua nyoka akiwa jangwani, nasi tupate mwinua mwana huyu wa mbinguni. Mtu kimsadikia uzima aje patani.
Yampasa mwana huyu wa mtu kuinuliwa, yampasa mwana huyu wa mtu kuinuliwa. Na kwa jinsi Mungu alipenda ulimwengu, katumia ulimwengu mpendwa wake wa mbingu. Sipotee mlimwengu, nayesadiki wa mbingu. Yampasa mwana huyu wa mtu kuinuliwa, yampasa mwana huyu wa mtu kuinuliwa. Uzima aje pokea anayemsadikia, nao ulimwengu pia uokolewe sikia. Ndivyo Yesu lomwambia Nikodemo lipomjia.
Yampasa mwana huyu wa mtu
Inuliwa.
Yampasa mwana huyu wa mtu
kuinuliwa.
Yampasa mwana huyu wa mtu kuinuliwa. Yampasa mwana huyu wa mtu kuinuliwa.
Na neno litasimama. Amina.